Hey, nataka kusema naitwa Pastor Joyce. Siku ya leo nimeokoka, bado ninaenda na imani ya kumtarajia huu Mungu na kumpenda na kusikia ya kwamba kwa hakika leo na kuendelea sitaki jambo lingine ili la kumwabudu na kuamini huyu Mungu. Ni kwa sababu nimeona kwa Mungu ndiyo pahali pazuri. Wacheni niwaambie hivi. Hebu mukaribie Mungu sana. Hebu muweke bidii ya kukaribia msalaba. Hebu muweke bidii ya kuachana na mambo yote yasiyofaa na ili muendamane na Mungu. Neno la siku ya leo ni neno zuri, ni kwa sababu ni neno la wakati lile Mungu wetu. Nilipokuwa ninaomba Mungu anielekeze ni neno gani angependa tukalinena ama akanena nasi, na neno lile Mungu alinipa, ujumbe wake ama kichwa chake linakwambia usichoke. Bwana apewe sifa. Na tunajua Roho wa Mungu anaposema kitu tayari anajua kuna mioyo pengine imechoka, kuna mioyo imeenda chini, kuna mioyo inasikia kukata tamaa, kuna mioyo inasikia to curse the day they were born. Ni kwa sababu pengine milima imekuwa nyingi, mabonde imekuwa kubwa sana, lakini neno la ujumbe la siku ya leo linakuja kukwambia usichoke. Ni kwa sababu kuna faida usipochoka. Neno hilo linatuongelesha, litatuambia ni kwa nini tusichoke. Na hali kwamba unasikia kweli wewe ni mdhaifu, wewe tayari umekata tamaa, na wewe tayari unasikia ni mwisho wako, na neno hili limekukujia wakati umefika hapo kukwambia Mungu anataka kukupeleka to your destiny. Kwa hiyo usichoke. Mungu ana wazo na wewe. Mungu ana mipango na wewe. Mungu anakuambia, anakuarifu usijaribu kuchoka. Roho wa Mungu ananena na wewe, usijaribu kuchoka kijana. Kaza moyo, kaza mwendo, ni kwa sababu kuna faida usipochoka. Bwana apewe sifa. Hata kama vile tunaenda katika mashamba zetu, ukienda kwa shamba uone ina magugu nyingi, na umebeba jembe na umekuja kwa shamba na umeona imeelemewa na magugu mengi, na badala usikie ujitie moyo useme hata kama nitalima futi moja ama nusu futi, nitaanza na ili niweze kuendelea, na mwishowe nitafika mwisho wa shamba langu. Lakini ukichoka utaona ile hatari utakuwa nayo. Ukichoka utachukua lile jembe tu na ukarudi nyumbani ukalale. Ni kwa sababu umechoka, umesikia umekata tamaa, umesikia hutaki kuendelea, umesikia mambo ni mlima kwako. Na unapogoja na unaporudi, mwishowe zile chakula zitaangamia zote, zitakuwa chakula za wanyama, na hali ilikuwa vyakula vya watu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo neno la Mungu lipo linakuja linakwambia usichoke. Ni kwa sababu kama siku ile ulienda ukakuta lile shamba lina magugu mengi, lakini ukasema hata kama nitalima miguu miwili kwenda hivi na hivi ni heri, kwa sababu siku hiyo nitakuwa nimeangushia ile kiviazi magugu, nitakuwa nimeangushia lile mahindi magugu, na kwa hivyo litaanza kupata hewa nzuri na litaweza kuendelea, na baadaye litakuwa chakula cha kesho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwisho yake kuna shangwe na vigelegele, kuna faida wakati wa kuja kuvuna. Bwana apewe sifa. Ndiposa kuchoka ni hatari. Bwana apewe sifa.
Tusipochoka, hata katika ulimwengu wa kiroho kuna kuchoka. Ni kwa sababu mambo ni mengi yale yanaweza kukuchosha. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba usichoke. Ni kwa sababu linajua hata katika ulimwengu wa kiroho kuna kufa moyo, kuna kufadhaika, kuna kushindwa, kuna kuona kwamba umefika ukingoni wa maisha. Lakini neno la Mungu linakwambia ya kwamba usichoke. Ni kwa sababu ukichoka hata kiroho, mwisho wa mambo yote, dunia na nchi na mbingu zitaisha. Lakini kuna uhai wa milele na milele, na kwa hivyo hutaweza kuufikia. Kwa hivyo mwisho wa kila jambo, liwe zuri ama mbaya, kunalo mwisho wake. Kwa hivyo usichoke, zingatia, push on until something happen. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuone ya kwamba hatutachoka. Na ni kwa nini? Neno la Mungu linatuambia tusichoke. Na tusome hilo neno katika Psalms 126 kuanzia 1 mpaka 6. Katika Psalms Zaburi 126, Zaburi 126 kuanzia 1 mpaka. Bwana alipowarejesha mateka Sayuni, tulikuwa kama watu walioota ndoto. Vinywa vyetu vilijaa kicheko, ndimi zetu zilijaa wimbo za shangwe. Ndipo iliposemwa miongoni mwa mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana ametutendea mambo makuu, nasi tumejaa furaha. E Bwana, turejee watu wetu waliotekwa kama vijito katika Negebu. Wapandao kwa machozi watavuna kwa nyimbo za shangwe. Yeye azichukuae mbegu zake kwenda kupanda, huku akilia, atarudi kwa nyimbo za shangwe, akichukua miganda na miganda ya mavuno yake. Bwana apewe sifa. Hilo ndilo neno la Mungu linasema ya kwamba, ya kwanza ni wakati unaenda kupanda. Mpandaji anapobeba mbegu na kwenda kupanda, hapo ndio tunasema hali ya kuchoka. Utapanda na machozi. Ni kwa sababu wakati ule unaenda kupanda, hupandi na unatoka na kitu saa hiyo. Unaenda unaacha umepanda mbegu, umeziacha kwa shamba, maybe kwa miezi 5, miezi 4, ili viazi zikawa tayari. Kwa hivyo wakati wa kupanda ni wakati ni kama wa huzuni, ni wakati usio wa furaha, ni wakati mpandaji huwa anachoka. Ni wakati ule mpandaji anaweza kata tamaa. Ni kwa sababu ni wakati wa kupanda. Wakati ule mtu huwa anaona kama afadhali angekula hizo mbegu. Ni kwa sababu wakati huo alikuwa anatamani. Lakini wakati tunayoona, wakati wa kupanda, una machozi mengi, una mambo mazito, si ya kupendeza sana. Lakini neno la Mungu linasema kuna wakati huo wa kwenda kupanda. Unapanda na uchungu, unapanda na mvua, unapanda na jua, jua ya mambo mengi. Jua ni ukosefu wa fedha, ni wakati hata pengine mwili wako hauna afya.
Kuna mambo mengi wakati unaenda kupanda yanaweza kuwamo katika maisha yako, na yale mambo yanaweza kukufanya usiende kupanda. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba walipotolewa katika mateka, waliona kama ni ndoto. Vinywa vyao vilijaa kicheko. Bwana apewe sifa. Ni wakati ule wa kuvuna, ni wakati ule mwisho wa mambo, kama hutachoka. Wakati umeenda kupanda, kama hutachoka, baadaye mshahara wake utaona ni kwamba ni kama ni ndoto. Ndoto aina gani? Ni kwa sababu utajiangalia useme, ni mimi yule nilikuwa ninafanya hivi, nilikuwa na kiu ya aina hii, nilikuwa na shida hizi, na sasa ni mimi ninapea watu kazi. Bwana apewe sifa. Ni mimi nimo na biashara kama hii, ni mimi niko na gari kama hizi, sio moja, nyingi. Utaona kama ni ndoto. Hapo ndio neno la Mungu linasema ati walitoka katika mateka, wakapata mambo zao makubwa, Mungu akawabariki. Waliona kama ni ndoto, hawakujiamini. Kuna pahali pengine watu huwa nasema nilikuwa ninajifinya hivi kuangalia kama ni mimi ninayo niko na hili jambo, nilikuwa najitazama hivi, huku ni kwangu. Bwana apewe sifa. Ukiangalia hivi unasema hayo mambo yote ni yangu, hawa watoto ni wangu, wamesoma hivi, wamepata mali kama hizi, huyu ni mume wangu. Utaona kama ni ndoto. Atakuja na gari amesimamisha, anakwambia Mama Ng'ang'a ingia, Mama John ingia mahala hapa, tunaenda kupeleka mali kwenu. Hawa watu wote wamekuja, kina pasta ndio hawa wameongoza msafara wa kwenda kwao nyumbani. Ni mimi ama sio mimi? Saa hizo Bwana Mungu atasema kwa kweli ni ndoto ama ni nini? Lakini ni wakati ulipopanda, siku ya mavuno inakuwaga hivyo. Utaona kama ni ndoto, hutaamini ni wewe, hutaamini ni jamii yenu, hutaamini ni watoto wako, hutaamini ni wewe ati uko mahala pale unapewa zile heshima. Ni kwa sababu wakati wako wa kupanda, ulipopanda utavuna mambo mazuri. Bwana apewe sifa. Wakati wa kuvuna kuna machozi. Wakati wa kuvuna si mtamu. Wakati wa kupanda, wakati wa kupanda mambo ni mazito, na wakati wa kupanda ni wakati kama huu. Tumekuja kupanda mambo mazuri katika nyumba ya Mungu. Tumekuja kuleta mili yetu, hiyo ni kupanda. Tukuje tumsujudu Mungu, tukuje tumuinamie, tumuimbie Mungu kama young mothers. Hiyo ni wakati wa kupanda. Kama kuna baridi kule, wengine wataona sitaenda. Hiyo ni wakati mgumu wa kukata tamaa, wakati wa kupanda. Lakini wakati umekata kauli ati ya kwamba wewe utazingatia hali ya kupanda, utazingatia hali ya kuchukua mbegu na kupanda. Wakati wa kuvuna, neno la Mungu linakuhakikishia, linakwambia ya kwamba utaona kama ni ndoto. Bwana apewe sifa. Utaona kama ni ndoto, kwa sababu yale utakuwa na utele wa mambo mazuri, utakuwa na overflow ya mambo yasiyoeleweka na mwanadamu, ati uliyapata aje? Lakini uliipata na njia tu za baraka, uliyapata tu kwa njia ya kumpandia Mungu. Bwana apewe sifa. Tuzingatie hiyo mbegu nzuri ya kupanda katika ulimwengu wa kiroho, kuzingatia mambo yale mazuri ya kupanda kama jinsi Mungu wetu anavyopenda. Tuzingatie yale mambo yanampendeza Mungu. Hayo ndiyo mambo utakayovuna na utele wake. Bwana apewe sifa.
Na hayo mambo ndio utaona kama ni ndoto. Utakuwa mwimbaji mkubwa sana, mama nani, Mama John na Mama Bogwa. Bwana apewe sifa. Waimbaji, hey, mnasikia tuko na kanisa ya milioni ngapi? 20 inayotarajiwa. Mahali pale, hebu mjione mkiungana na wengine katika pulpit pale, mkiimba na kushangilia huyu Mungu, ni kwa sababu utere ukikuja, wakati mnapanda saa hii hiyo, mnapanda kumuimbia Mungu bila shaka, bila kuangalia nyuma ama mbele, ni kumuimbia Mungu wa Sayuni. Haya mambo mnafanya, kwa hakika hiyo ni mbegu, na hao watoto wenyu watasimulia hata historia hiyo. Tuliona mama zetu wakimuimbia Mungu na njia kuu sana, na sisi ni nani tusimuimbie Mungu? Mnapanda mpaka kwa watoto wenu. Kwa hivyo mjue sio bure tu, mumepanda mbegu mzuri na muendelee kuzipanda. Mama Koi kutoka huko mbali na kuja katika nyumba ya Mungu na jamii yako, ni mbegu umepanda, ni mbegu mumepanda. Na tumesema siku ya kupanda mbegu kuna mauchungu mengi. Siku ya kupanda si tamu sana, ni kwa sababu unakuja umeacha, umepanda mbegu na umerudi bure. Siku nyingine unakuja unapanda mbegu na unarudi. Lakini nakuhakikishia kama vile neno linasema, wakati Mungu wetu atakapofikisha hiyo mwisho, utaona kama ni ndoto. Kwa hii mtaona kama hizo ni ndoto. Vijana wetu nyinyi mmezingatia kuja kupanda katika nyumba ya Mungu, na ili wakati wanayuthi wanaitwa pasikosekane mtu pahala pale, na mnamuimbia Mungu kama hamtamuimbia tena. Haya mambo mnapanda, Mungu wetu ni Mungu wa haki, na kwa hivyo wakati Mungu atafikisha mwisho, wakati wa mavuno, na waambia overflow ile itakuwa katika mmoja wenu ule anazingatia hili jambo ya kuleta mbegu na kuipanda, kujipanda katika ufalme wa Mungu na kumuimbia na kutenda mambo mazuri katika nyumba ya Mungu. Kwa hakika mtaona kama ni ndoto. Bwana apewe sifa. Mtaona kama ni ndoto. Na Mungu akifananisha hiyo jambo na ndoto, ni kusema ni mambo yatakao kuwa makuu. Bwana apewe sifa. Si ile kitu mtu atapita tu na asione. Ni ile kitu mkipita tu sasa, ule ni John. Wacha hata nirudi nyuma. Nimeona amesimamisha hiyo gari ni yake. Ninasikiaga ni minister. Mwingine atamjibu ni minister wa area fulani ya Kiambu. Bwana apewe sifa. Ni mambo haitafichika. Ni mambo itanenwa mahala Elementaita yote na pahali kwingine kwote. Dada yetu Ann, kuja katika nyumba ya Bwana si jambo la hivyo tu. Nakwambia mtavuna, nakwambia mtapata mambo mazuri na makuu katika elimu yenu. Mungu wetu lazima aifuatilie na ili aweze kumfanyia jambo tofauti na ili muweze kuonekana. Ni kwa sababu huyu Mungu anafuata neno lake na ndivyo alitimize. Kwa hivyo akisema mtaona kama ni ndoto maishani mwenyu, kwa sababu watoto wetu wakuja katika nyumba ya Bwana asubuhi na mapema, mnakuja katika nyumba ya Bwana na katika ile nafasi ya Sunday school mnaweza kuonekana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtaona kama ni ndoto wazazi wao, ni kwa sababu watakuwa na njia ya kumpenda Mungu, watazingirwa na damu ya Yesu, na mwishowe wataona mambo makuu katika maishani mwao. Kwa hivyo wakati wa kupanda, na waomba wacheni tukapande, ni kwa sababu siku ya kuvuna tutaona kama ni ndoto. Hata nasi pia kutoka mahala pale na kuja mahala hapa, wakati ukifika wa Mungu wetu tutaona kama ni ndoto. Bwana apewe sifa. Hiyo ni kanisa ya milioni 20.
Na yetu hivi karibuni ilikuwa ya milioni 10, tukiendelea kufikisha hata 50. Ni kwa sababu gani? Tumekuja tukiwa mbegu katika nyumba ya Bwana, tumejitoa tukiwa mbegu, tumekuja kujipanda nyumbani mwa Bwana, na ili wakati wa mavuno, wakati utakapofika, Mungu wetu tutolewe katika mateka hizo zile tumefungwa, hakika tutaona kama ni ndoto. Keyboard man, ona utakuwa ni ndoto. Utakuwa ukipiga keyboard ya kutoka hapa mpaka pale na vinanda nyingi, na wewe ndio controller wazo. Kwa hivyo usione kama ni bure kukuja katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo Mungu wetu ana mpango mwema na sisi kama kanisa, kama ametuletea huyo ujumbe, tusife moyo, tujitie nguvu. Ni kwa sababu kuna wakati tutakuja hapa tukiambiana, mnakumbuka siku ile tulisema ni kama ndoto, na sasa ni sisi. Kwa hivyo Mungu atatimiza hilo neno katika maishani mwetu, atapelekana nasi hatua kwa hatua. Warembo wetu, wasichana wetu, kwa wakati atawafanyia mambo makuu. Tamanio za moyo wenu zitakuwa kama ni ndoto, kwa sababu atawapea na hakuna mtu atakayezuia. Hiyo ndio uzuri wa Mungu wetu. Akisema ndio, hakuna atakayezuia. Na kwa hivyo haya mambo ametuahidi, tuendelee kupanda na tusichoke. Tukichoka hatutapata mambo haya, ni kwa sababu tutatokea kabla Mungu wetu hajafikisha wakati wake, tukaona kama ni ndoto, kama vile alifikishia hao wana wa watu wa Mungu wakaona kama ni ndoto. Unaona ni kama ni nini hiyo waliona? Ni mambo gani? Just imagine watu wakisema ati niliona kama ni ndoto, yale mambo yalifanyika, niliona kama ni ndoto, nikafanya biashara, faida ile nilipata niliona kama ni ndoto. Ni kwa sababu Mungu wetu alihusika. Watoto wetu wataajiriwa makazi mazuri, utaona kama ni ndoto. Ukiitishwa zile makaratasi na ukasemekana wewe ndio umefaulu, utasema umeona kama ni ndoto. Bwana apewe sifa. Hiyo yanawezekana kwa Mungu. Hiyo sio ndoto, ni kitu inawezekana. Haya ni mambo yanawezekana. Ni kwa sababu Mungu wetu anasema atafanya tustaajabu kiasi kwamba tutaona kama hatuoni vizuri. Ni kama ndoto tulikuwa nayo usiku na tunaiona kwa uwazi. Ati saa hizi Mwangi unatakiwa uvae suti uende kwa ofisi ya DO, ya DC, umepatikana nafasi. Huyo ndio Mungu tunanena mambo yake. Kuna uwezekano ya mambo kama hayo. Na wafinyilia tukae ndani ya Mungu, na wafinyilia tupande kama neno lake linasema. Neno la Mungu linasema tupande asubuhi, tupande saa 6 na hata tupande jioni, kwa sababu hatujui ni mbegu gani litakaomea kwa uwepesi. Bwana apewe sifa. Tuendelee kupanda mambo mazuri, na ili kwa wakati tuweze kuona mambo yaliyo mazuri ndani ya maisha yetu, kwa sababu katika hili neno linasema ya kwamba Jehova nĩatwĩkire maũndũ manene na ithuĩ tũkĩiyũrwo nĩ gĩkeno. Bwana apewe sifa. Tuma Ee Bwana, turejee watu wetu waliotekwa kama vijito katika Negebu. Wapandao kwa majozi, hapo ndipo tuko. Wapandao kwa majozi watavuna kwa nyimbo za shangwe. Bwana apewe sifa. Yeye achukuae mbegu zake kwenda kupanda huku akilia, atarudi kwa nyimbo za shangwe, akichukua miganda ya mavuno yake.
Bwana apewe sifa. Ati tukienda tukipanda, wakati tunakuja katika nyumba ya Mungu, tunasikia ya kwamba saa hizi tunatakiwa tuende kwa kibishop wetu. Ni wakati wa kupanda. Tuhakikishe tumepanda. Ni kwa sababu wakati wa kuvuna tutaona kama ni ndoto. Wakati tuko na ule mjengo, tupande mbegu yeyote, mbegu ya kila aina, na hakika wakati wa kuvuna tutaona kama ni ndoto. Tung'eng'ane kupanda katika ile jengo, tung'eng'ane kupanda katika hiyo safari ya kwenda kumwona baba yetu, na ili wakati wake ukifika wa kubarikiwa, hakika kila mmoja ataona kama ni ndoto. Tunapofanya jambo lolote katika nyumba ya Bwana, na hebu tukapande. Panda kulingana na uwezo wako, panda jinsi wewe unasikia ya kwamba unaweza, kwa sababu kwa wakati utaona kama ni ndoto. Baraka zitakujaa teletele, baraka za afya, baraka za aina nyingi za kufunguliwa milango zitafunguliwa. Ni kwa sababu tutaona kama ni ndoto, na kwa sababu Mungu wetu si wa kudanganya, tuamini na kujua ya kwamba siku moja kila mmoja wetu atakuja mahala hapa na atusimulie ndoto yake ilikuwa ya aina gani. Tutasimulia hizo ndoto mmoja na mwingine, na kwa sababu tunajua Mungu wetu hatawahi danganya. Kwa hakika Mungu wetu ni Mungu wa haki. Tutaweza kujua ya kwamba Mungu wetu atatutimizia. Na kwa hivyo tujue ya kwamba tuendelee kupanda bila kuchoka. Tutaona neno lingine na kututia tu nguvu, kwa sababu tulisema chochote tutakachokuwa tukisema ni chenye kimetoka katika neno la Mungu, katika Biblia yake ile ametuambia hii ndiyo kioo yetu, ili tuangalie hii kama tuko katika safari. Iko katika Galatians 6:7 hata 10. Katika Wagalatia 6, Wagalatia 6, 6, 7 na 10. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. 6, 7, 7 kutoka 10. Mũtikanahenio, mũtikanahenio, Ngai ndangĩnyũrũrio. Kĩrĩa mũndũ ahandaga nokĩo akagetha. Mũndũ ũrĩa ũhandaga maũndũ ma gũkenia merirĩria ma mwĩrĩ-rĩ, ũcio akagetha kwanangĩka kũrĩa kuumanaga na maũndũ macio. No ũrĩa ũhandaga maũndũ ma gũkenia roho-rĩ, ũcio akagetha muoyo wa tene na tene ũrĩa umanaga na roho. Ningĩ tũtikanogio nĩ gwĩka wega, nĩgũkorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya nĩtũkagetha magetha twaga gũkua ngoro. Na nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa rĩothe twagĩa na ihinda rĩagĩrĩru, nĩtwĩkage andũ othe maũndũ mega, na makĩria twĩkage wega andũ arĩa marĩ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa kanisa. Ni kwa sababu neno la Mungu laendelea kututia moyo. Basi msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu, lakini yeye apandaye katika Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Hivyo tusichoke, hilo ndilo neno. Tusichoke Katika kutenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kadiri tupandavyo nafasi na tuwatendee watu wote wema, hasa wale wa jamii ya waaminiao. Bwana apewe sifa. Neno ni tusikate tamaa. Tunapokata tamaa mambo yetu itaharibika. Hata tukiona mambo yamekuwa mengi aje, hata tukiona tuna ukosefu mwingi wa kifedha, ama tuone mambo yametuzingira na njia kubwa sana, tusikate tamaa, tusichoke, tujitie nguvu, tuendelee kupanda lile tunda zuri, tuendelee kupanda ile mbegu. Ni kwa sababu kwa wakati tukijifinyilia kupanda, wakati wa kuvuna tutaona kama ni ndoto. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo wakati unaofaa tutaweza kumuona Mungu, tutaweza kuona ukuu wa Mungu, tutaweza kupumzishwa. Bwana apewe sifa. Tutaweza kuona favor ya Mungu katika maishani mwetu. Tutaweza kubarikiwa na utele mwingi. Na ulikuwa wa kuomba, utakuwa wa kupatiana. Utakuwa wa kuajiriwa, utakuwa wa kuajiri. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu usipochoka, wakati huu kanisa hili tusipochoka kuja katika nyumba ya Bwana, wale wataendelea kuzingatia. Wacheni niwaambie ya kwamba hata wale watawaona wataona kama ni ndoto, ya kwamba ule mtu alikuwa hivi akiingia lile kanisa, na sasa ni yule mtu amesimamisha ile gari pale. Hawa ni vijana wale walikuwa nakimbia kwa kanisa lile, na kwa muda usio mbali sana, imagine wale ndio wale wanasema lori kadhaa za mawe zimwagwe. Wale ndio wasichana wale walikuwa lile kanisa likianzia, lakini sasa ndio wao. Ni kwa nini hawakuchoka? Msichoke kuja katika nyumba ya Bwana, msichoke kuja kufanya kazi ya Bwana, na acha mambo yote yaishe, lakini msichoke kuja katika nyumba ya Bwana, msichoke kuja kumwabudu huyu Mungu, msichoke kulete hilo mbegu katika nyumba ya Bwana, na ili kwa wakati wake, nawaambia mtaona kama ni ndoto. Ni kwa sababu Mungu wetu amesema ya kwamba wakati unaokuja, na alifanya hivyo kwa wengine, na ndiposa wanasema walipotolewa mateka waliona kama ni ndoto, ati vinywa vyao zilijaa kicheko, hata zinasema vicheko. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio mtu mmoja alitimiziwa, ni vinywa vya watu wengi. Ni kusema ni watu wengi kama tulivyo katika kanisa hili, tuko wengi, lakini kila mmoja atakuwa na kicheko. Ndiposa tunaambiwa katika neno la Mungu linasema vinywa vyao vilijaa vicheko. Hebu jiimagine mahali huko, wakati wako wa hicho kicheko, utacheka ni juu ya nini? Utachoka kwa sababu tamanio la moyo wako limetimiziwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtu atacheka kicheko chake ni kwa sababu tamanio la moyo wake limetimiziwa, akaona kama ni ndoto. Ni kwa sababu tayari ameipata, tayari tamanio za moyo wake amezipokea. Ni kwa sababu Mungu wetu ni wa mipango. Kwa hivyo nawaomba wandugu na wadada, vijana na wasichana, hata watoto wetu, tuweze kuja kupanda mambo mazuri, na hata tukiwa nje, kupanda ni aina zote. Panda mambo mazuri katika jiji lako, ukuwe na mienendo mizuri. Hiyo ni kupanda. Upanda pahali popote, panda mambo mazuri, lakini mbegu ni mbegu nzuri, si mambo mengine mabaya. Ni mbegu ile nzuri. Mbegu inatokana na Mungu, mbegu inayosema katika maandiko.
Kwa hivyo utapanda na njia ile nzuri, na ili matunda iwe mazuri, kwa sababu neno hapo limesema chochote unachopanda. Kwa hivyo ukipanda kitu kibaya, si utavuna kibaya kwa wingi. Kwa hivyo kuna tofauti ya mapando. Ni kupanda mambo mazuri, na ili ukapanda ukavuna mambo mazuri. Lakini ukizingatia na uweke bidii ya kupanda mambo mabaya, kama ni kuja kwa kanisa hutaki, kama ni kufanya kazi ya kanisa hutaki, kama ni matoleo hutaki. Kwa hivyo mambo yako baadaye hayatakuwa ya kicheko, kwa sababu utajaziliwa na uovu wako ule umekuwa ukipanda. Lakini ole wao wale watafanya hivyo. Lakini sisi najua ya kwamba katika neno la Mungu sisi tutapanda mambo mazuri. Mafundisho yale tunayo yametusuruhisha ya kwamba tutapanda mambo mazuri, na ndiposa wakati wa kuvuna tutavuna mambo ya kumpendeza Mungu, na hata sisi tutafurahia, na hata tutamani kukimbisha hicho kicheko katika maishani mwetu. Ni kwa sababu tumeahidiwa na tunajua ya kwamba tutaipata. Na kwa hivyo katika neno la Mungu tusichoke. Ujumbe wetu ni tusichoke, tukaze mwendo, tujitie nguvu, naye Mungu atatuwezesha katika jina.